Sometimes hiyo kuogopa kumpoteza mtu, unajua kuna mambo fulani mengi mengi amekubeba.
Mm.
Kwa hiyo ukienda kumwambia maybe yani kama kuna vitu vitapungua kwake, kumbe mwenye hasara ni wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndo unabeba mzigo na wewe ndo unaojiumiza. Mwenzako hajali chochote kuhusiana na wewe, yani anakuumiza na anategemea hutomwambia chochote, kwa sababu either kuna vitu unategemea kutoka kwake.
Eh.
Kwake. Sasa hiyo mbaya. Yaani wewe kila siku unakuta mtu anatenda jambo fulani, wewe ni mtu tu wa kusamehe.
Eh.
Sawa, kusamehe ni jambo zuri,
Ni jambo zuri.
Yeah.
kwa sababu ukishamsamehe mtu unakuwa uko huru.
Unakuwa huru.
Kabisa.
Lakini mtu unakuta unamsamehe lakini hataki kubadilika, kila siku ni yule yule, ni yule yule.
Ile ile. Mm.
Yaani wewe unamsamehe Yaani wewe unamsamehe yeye, wewe unachofia kwamba nisije nikampoteza.
Kosa ni lile lile ambalo analirudia rudia. Eh. Nikampoteza.
Kwa hiyo anajua hata nikifanya jambo hili hata kama litamuumiza atasamehe na bado tutaendelea kuishi pamoja.
Ehe.
Huo nao ni uzembe.
Uzembe.
Kabisa.
Inanikumbusha kitu kimoja.
Aha.
Anasema yani simu ni ya kwako. Unagombezaje yani kwenye simu yako nimekupigia simu na kugombeza. Si ukate simu.
Inategemea na aliyenunua simu.
Ha? Yaani simu ni ya kwako Viki, mimi nakupigia simu na kugombeza. Kwani hamna button ya kukata?
Acha tu. Mateso.
Ni mbaya hiyo.
Hiyo ni mbaya hiyo.
Hiyo ni mbaya bana.
Lakini jambo jingine
Aha.
Aha.
ni kulazimisha kuwasaidia watu ambao wao hawataki msaada wako yani. Unaelewa?
Hiyo inaitwa kujipendekeza.
Au nani maumivu mengine?
Na wala wao hawajakuomba, ila
Eh.
Kujipendekeza.
wewe unawasaidia. Sio mbaya kumsaidia mtu,
Sio mbaya.
Sio mbaya.
lakini unajua mtu ambaye hajahitaji msaada wako ni rahisi sana, ndo yale maneno kwamba kwani mimi nilimuomba, si alitoa mwenyewe, so anataka nini?
Amejipendekeza.
Unarudi pale pale, shukrani ya punda
Ni mbaya sana.
Ni
Ni mateke.
ni mateke.
mateke.
Lakini unajiuliza kama shukrani ya punda ni mateke, huyu mtu alikaa nyuma mwa punda alikuwa anataka nini?
Mm. Alikuwa anatafuta nini?
Alikuwa anatafuta nini?
Yaani nyuma ya punda alikuwa anatafuta nini?
Wewe ulikuwa unatafuta nini?
Alikuwa anasubiri mateke.
Na ndio maana punda akasema aha,
Ah.
Kula chuma hicho.
kula chuma hiyo.
Eh, bwana.
Hatari.
Lakini jambo jingine pia la kuzingatia ni kupenda kuwashauri watu.
Eh.
Kabla hujawashauri watu, umewauliza hao watu wanataka ushauri wako?
Mhm. Wana shida na ushauri wako?
Yeah, ewa.
Yaani hao watu wanataka ushauri wako? Kwa sababu usije ukaenda mahali wewe ukawa kazi yako wewe ni kushauri tu.
Mm.
Umeona? Kwa sababu kuna watu wengine hawataki ushauri wako.
Hawapendi.
Si unanielewa?
Mm.
Ni sawa sawa wewe unaona kabisa labda mtu katika matumizi yake labda ya pesa, kweli anatumia pesa zake, wewe unaona rafu.
Mhm. Eh.
Lakini yeye mwenyewe katika matumizi yake ya pesa anaona yuko sawa.
Anaona hiyo imekaa mkao.
Yuko sahihi.
Mm.
Ndio yale tunaposema punguza ushauri kwenye pesa ya mtu, wewe tafuta yako alafu ndio jipe
Vitu vya watu. Mm.
Yeah.
Jipe ushauri.
ushauri. Si unanielewa?
Haswa.
Mambo kushauri shauri, wewe unajua bana, unajua mimi, wewe.
Mm. Mhm.
Lakini jambo jingine la kuzingatia sana, usipende kurithi au kuingilia ugomvi wa mtu usiojua chanzo chake.
Ndio. Chanzo chake.
Hiyo mbaya sana.
Hiyo nayo mbaya.
Achana nao.
Hiyo mbaya sana.
Wewe umeona watu sawa, mimi nimefika Kimshami ni mshikaji wangu au Viki ni mshikaji wangu, war out.
Mm. Mhm. Yeah.
Kwa sababu mwisho siku yeye Viki kama Viki ni mshikaji wangu, lakini yeye Viki ana bifu na mtu mwingine.
Kweli.
So hilo bifu mimi naomba libaki nyie.
Mm.
Mimi cha kufanya tu nitakuwa mshikaji na wewe, lakini na yeye pia kama kuna salamu, kama kuna baadhi ya vitu vya kushirikiana,
Yeah.
Yeah.
lakini sintahitaji story za upande huu kumsema huyu au huyu kumsema huyu, au kama sina mitikasi kabisa na huyu mwana mwingine sintakuwa na mitikasi naye, lakini just hi fine, kwa sababu salamu haina ubaya
Huyu kumsema huyu. Bora kujiachia. Mm.
Yeah, kabisa.
wowote. So mimi siwezi kurithi bifu la mtu kwa namna moja
Yeah, kweli.
Ama
Ama nyingi.
ama nyingine.
nyingine.